School today, and their positions in their schools have been reserved.
A livestock farmer in Madogo area, Tana River County, is counting his losses after he lost his entire cattle from a mysterious disease. The livestock is said to have died within 1 hour after grazing on a field at the banks of River Tana. According to Farah Mulid, aged 70, the cow started turning hysterical, mooing and running around before falling down and dying. He says only one managed to arrive home safely. The cows were oozing fluid from the mouth and nose.
Tutaweza kuangalia.
Alikuwa na hizi ng'ombe peke yake na mbuzi kidogo. Mbuzi hakuna maziwa, ni hizi maziwa ya ng'ombe. Sasa kama ng'ombe amekufa, hakuna kitu kukula, zote imekufa. Tunaomba serikali yetu, county government, atusaidie kila mahali mahali ziko.
Na hizi ng'ombe zilikuwa ni zetu. Hii ndio ilikuwa inatusaidia kwa nyumba, familia zote. Imeweza kusoma mpaka university. Ni hizi ng'ombe ndio zilikuwa inanitolea school fees, na bado wako mandugu zangu wengine ambao wanasoma. Hii ndio tulikuwa nayo, na saizi hatujui ni nini haswa kiini ambacho kiliua mang'ombe zetu.
Mimi watoto karibu 60 ndio iko nyumbani, manyata 7 ndio alikuwa tunalisha na ng'ombe hiyo. Jana watoto ndio anatumia strungi na tena wacha watoto ya binadamu, watoto ya ng'ombe ndio hata sasa yuko ndani ya roho yangu, ndani ya roho yangu ndio vile analea watoto ya ng'ombe anjao ile ambao walikuwa nyumbani. Kwa hivyo mimi mwenyewe kama mimi mzee, serikali.